Sunset Drive, awamu ya mjadala, sema usikike.
Yes, tusemezane msikilizaji, katika awamu hii ya mjadala unategea ukiwa upande gani, mkiwa na nani?
Mm.
Sasa papa, unajua nilikuambia kuna mambo mimi haijanifurahisha.
Yes. Yes. Mm.
Yeah.
Kuna mambo itakuchekesha hata kidogo.
Sijafurahia hata kidogo.
Yes.
Hii ni mambo ya
Mambo ambayo ni yanasikitisha zaidi.
Bas.
Mm.
So hii ni mambo imetokea huko Moyale.
Yes. Maeneo Moyale.
Yes.
Yes.
Na leo hii maneno tumeambiwa na rafiki yetu.
Mm.
Yes.
Mm.
Anaitwa Willy Cheruiyot.
Yes.
Huyu ni hakimu.
Yes.
Umeiona?
Yes. Eh.
Sasa hakimu leo amefichua.
Mm. Mm.
Hakimu, na unajua huyu si mtu anaweza ongea vitu hivi hivi.
Yes, ni kweli. Ni mtu ambaye anaongea vizuri kabisa.
Hapana. Si kwake ukipelekwa kwa hakimu ni ile unasikiaga you must prove beyond reasonable doubt ili aamue kukufunga ama kufunga mtu, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli. Yes. Mm.
So huyu hakimu hawezi ongea vitu hivi hivi.
Mm.
Anaitwa Hakimu Willy Cheruiyot.
Yes.
Huyu ni magistrate wa pale Moyale.
Mm. Yes.
Yes.
Moyale County Marsabit.
Yes.
Mm.
Aliongea na Caroline Waforo asubuhi.
Mm.
Sasa kuna mambo alisema ambayo sijafurahia.
Mm.
Hivi kwamba vijana, elewa hapo, vijana na ambao ni waraibu wa dawa za kulevya wanatishia maisha ya wazazi wao.
Yes. Mm. Vijana. Yes. Yes. Kwa nini? Na nini?
Wanataka wapewe pesa wanunue tap tap.
Mm. Wanunue dawa.
Hizo dawa za kulevya.
Oh, madawa za kulevya.
Zingine, nyingine inaitwa tap tap, nyingine ni ya kujidunga, nyingine ni ya kuweka hapa.
Mm. Hapa chini ya.
Hapa anakaa hivi.
Yes. Yes. Anakaa ni kama ameumwa na nyuki hapa chini.
Anabangaiza tu.
Yes.
Unashangaa kwani leo ni aje?
Yes.
Alafu akitemaga mate.
Yes.
Yes.
Na ndio maana hataki kukusalimia salamu mrefu anakuambia woza.
Yes.
Yes, is mwakike, si ni kweli?
Bas.
Mm.
Kulingana na hakimu Cheruiyot ambaye alizungumza na Radio Jangwani wakati wa kipindi cha Amkia Jangwani leo, amesema kuwa visa vya vijana kutishia kuwaua wazazi wao vimeongezeka kwa kiwango kikubwa.
Yes. Mm. Kutishia kuwaua.
Imagine.
Kwani dawa iko na nini?
Yaani kama hutanipee nini ya kununua mpaka anakutishia maisha.
Yes.
Sema vimeongezeka sana, kesi ambazo wanapokea pale ni nyingi.
Mm.
Ndipo sasa leo nataka tusemezane.
Mm.
Je, mwananchi wa Marsabit, unahisi tunafaa kufanya nini kama jimbo ili kupambana na kero la mihadarati? Hili limejitokeza, juma lake ni Moyale, na ni kweli tulikuwa tumepata mtu wa kuongea na sisi kule ambako maybe alijazungumziwa, mambo yako vipi, hali ikoje, umeiona mambo inaweza ikawa iko vipi, pengine hata mbaya zaidi.
Mm. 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 Mambo ni mbaya zaidi. Mm. Mambo inaweza kuwa namna gani? Kimya kimya. Mm.
Ndipo tunauliza msikilizaji siku ya leo, je, unahisi lipi linafaa kufanywa ili kuweza kupambana na dawa za kulevya katika kaunti ya Marsabit?